The face of your government, people like Justin Muturi, you said they are incompetent. Do you know they are competent somewhere? In your government, they were incompetent. There are some people who have embraced them to be competent. So wameunganisha now the competent Justin Muturi and the rest. They are going to form the government. Ruto, I'm shocked. The team yenye iko hapa nje, let me tell the country how William Ruto is politically naked. Politically naked. Ruto, come to your senses. Kubali Gachagua alienda na hatarudi. That's why amefungua chama yake na amekuwa party leader. Yeye ni party leader wa DCP na wewe UDA. Sasa nyinyi wote wawili ni ma party leaders. Hiyo ni ukweli wa maneno. Ruto, kubali Raila ako na chama yake inaitwa ODM na ataondoka ajipange tu mambo yake ya 2027 na timu nyingine. William Ruto, IEBC haitakusaidia. Kwa nini? Ma-Gen Z wamepanga jinsi ya kuhandle story ya IEBC. Ni ile siwezi ongelelea hapa, lakini wamejipanga venye watafanya mambo ya IEBC. William Ruto, hutanunua Kalonzo Musyoka. You will not buy Kalonzo Musyoka. Afadhali kuprepare hiyo mapema ukajua. You will not. Because Kalonzo Musyoka will not take a risk of joining must go, of joining one term. Hiyo hata make your mistake. Because naye ataenda kufyekwa venye unafyekwa, mfagiliwe pamoja. He can't take a risk because he is able to read the mood of the country. William Ruto, vijana kama Ndindi Nyoro wenye wako na face ya uongozi washa kutoka. Ile timu iko na wewe imekuwa perceived ni wash wash. Vijana hawana mwelekeo na hawana future. Hiyo ndio the public perception about UDA and the Kenya Kwanza government. Madealers in your government hawatakusaidia. The face of your government, people like Justin Muturi, you said they are incompetent. Do you know they are competent somewhere? In your government, they were incompetent. There are some people who have embraced them to be competent. So wameunganisha now the competent Justin Muturi and the rest. They are going to form the government. Ruto, I'm shocked. The team yenye iko hapa nje, yenye that is building up, ni timu unamjua kina these old politicians wenye wameona kuwa vijana wameharibu taifa kwa uongozi. In other way round, timu yako kwa serikali ni ya maboys and the girls. That is why umeanza kuona akina Charity Ngilu wameanza kureservice, kina Kivutha Kibwana, akina Nuhu Wekesa, akina Kipruto Arap Kirwa, akina huyu Mithika Linturi, huyo ulifukuza mzee. Najua nashindwa kuelewa. Ulifukuza mzee Mithika Linturi, ukafukuza Justin Muturi, ukafukuza mzee Rigathi Gachagua, ukafukuza brilliant mind like Ndindi Nyoro. Ni nani ulibakisha kwa serikali? Ni Osoro? Ni Sudi? Is that the face we can respect as a country? Is that the face of the country Kenya? Hata venye unaniona hivi as a young man, I can guess that those are not serious leaders of this country. The team yenye inaendelea kubuild up hapa, hata ukiniconvince kuna venye utafanya, hakuna venye utafanya Ruto. Hii kitu Kenyans are united. Huyu kijana ya Jomo, huyu Uhuru Kenyatta, si mtu wa kudharauliwa. Alikukubalia tu, acha niachie huyu mjamaa tuone venye atang'ang'ana na serikali. Imekulemea. Imekulemea. Kama umeshindwa, dalili ziko kuwa umeshindwa kuhandle Raila Odinga. Umeshindwa. That's why wale my experts in your government are complaining. Wewe unaona Sifuna anatukana experts in your government. Unaona ni kama anawatusi. Nani amekwambia hivyo? Hiyo ni sign ya kujiondoa. Hivyo ndio siasa iko. Sifuna will criticize this name, these experts. Wataanza kuraise alarm ukafikiria ni kama Sifuna ndiye anawa. Hiyo siasa imepangwa venye watu wataondoka na wanaenda. Kubali Hata Mungu kama amekusaidia umeserve as one term president, kama utaserve hiyo one term, sababu nimeona kila mtu amekubali one term, one term. Sasa hakuna mtu atakuimpeach hapa katikati. Isha confirmiwa wewe ni one term. So vumilia upate hizo baraka za one term. Hiyo biashara nyingine achia watu wanazaendesha hii taifa. Na wacha nikwambie, kuna watu uliumiza wakati ulikuwa UDA, ukawaonyesha madharau, ukawalenga, ukawaenjoy, wengine wakapoteza mali zao sababu walikuaminia na bottom up. Lakini hizo kilio zao ndio saizi zinakuangamiza, William. So kubali, you can't make it to a second term as a president. Mimi kuna wengi hawamuelewangi baba Raila Amolo Odinga. Acha niwaambie kawaida ya baba. Muda wake umeanza kuyoyoma, ataanza kufunga virago. Umesikia Odinga amesema kuwa the 10 point agenda eti amepatia Ruto ultimatum mpaka mwezi wa 5, May next year. Kama hatakuwa ameimplement the 10 point agenda, ODM itajiondoa kwa broad based government. Alafu itasimamisha their presidential candidate Raila. Kweli kweli, Raila, hizi game zako mzee, mpaka leo hii bado. Unajua Raila, watu wengi sababu hawamuelewangi, natakanga sana kuambia watu niweze wakupata huu ujumbe vizuri. Unajua Odinga anasimamanga akaleta hapa, tumekuja, nimezunguka, nimefanya consultations, nikaongelesha Wakenya, tukafanya mikutano, tukasema kuna haja ya kuungana sisi wote. Alafu ana buy time, akishapata kakitu yake kidogo kidogo, ana buy time. Sasa ameanza kuona anachelewa, sababu Gachagua ameingia pande ile ingine na timu yake wameanza kujipanga. Raila amekuwa silenced. Nyie hamjaona kuwa Raila amenyamazishwa in a way. Sasa akaona anachelewa. Sasa ameanza kusema ikifika May next year, kama the 10 point agenda tulifanya kwa broad based government hazitakuwa zimefanya kazi, sasa sisi hatutakuwa na choice ila tu kuondoka kwa broad based government. Huyo ndiye Raila Odinga, huyo ndiye Raila Odinga. Sasa ni bayana kuwa Odinga ataondoka kwa William Ruto. William, utaenda kuungana na nani? Hao wengine wote washaenda na washaamua ni one term, washaamua ni one term, hakuna tafadhali. Na Raila chances are very high akitoka ataungana na hii timu, itakuwa ile mambo ya 202 against the government. Wait, you'll just confirm that.